Karibu kwa taarifa kamili. Mtoto mmoja mjini Nyeri amekuwa akiishi na ubongo unaoning'inia nje ya fuvu la kichwa chake. Kijana huyo alipozaliwa, matabibu walibashiri kwamba mtoto huyo huenda akafariki baada ya siku chache, lakini umri wake sasa umetimia mwaka mmoja na miezi minne kumradhi. Kwa sasa anatarajiwa kufanyiwa upasuaji. Tungependa kukutahadharisha mtazamaji kuwa baadhi ya picha utakazoona ni za kuhuzunisha. Carol Nderi na taarifa kamili.
Kilio cha mtoto Brian kinakukaribisha katika wodi ya watoto katika hospitali ya Consolata Mathari hapa Nyeri. Sawia na watoto wengine wa umri wake, Brian analia akitarajia mahitaji yake yatazingatiwa na aliye karibu, ila hali yake inasikitisha. Alipozaliwa, madaktari walibashiri kuwa angeishi kwa siku chache tu kabla ya kufariki, lakini ameishi kwa mwaka mmoja na miezi minne. Hata hivyo, amekuwa akiishi katika wodi hii.
I mean porridge also. We give the baby water and milk. And then the baby is healthy, 13 kgs.
Alizaliwa akiwa na uvimbe kichwani ambapo matabibu walibaini kwamba uvimbe huo ndio uliokuwa ubongo wake ukining'inia nje ya fuvu la kichwa. Wauguzi wanaomtunza mtoto huyu wanalazimika kumshughulikia kwa umakini mwingi.
It's a bit complicated because for one, the baby is not like the normal kawaida baby, because for one is heavy, and he can't support himself, so you have to be, I can say you have to be more careful with the baby, because for one, you have to be aseptic. You do the aseptic techniques, because this baby is more susceptible to infection, so we try to be more careful with the baby.
Matabibu kutoka nchini India na Marekani wamezuru hospitali hii kung'amua njia ya kufaa ya kumshughulikia mtoto Brian, lakini imebainika kuwa umri wake mdogo haungekubali operesheni kwenye ubongo.
Brian ako na congenital abnormalities ya uso na ya covering ya kichwa.
Gharama ya kumtunza Brian imefikia shilingi 700,000 na mzigo sasa ni wa hospitali hii ya Consolata Mathari, kwani inadaiwa kuwa mama mtoto aliyekuwa na umri wa miaka 19 alitoroka na kumwacha mwanawe baada ya kuona hali yake.
Mother and the parents have technically disappeared, and we are actually the parents to the boy.
This we have done to the capacity that we can. Unfortunately, for those specialized services, as a hospital, we could not be able to perform.
Anatarajiwa kufanyiwa operesheni hapo Jumamosi na matumaini ya wote ni kuwa Brian atapata nafasi ya kuishi kama mtoto mwingine yeyote.
On behalf of Baby Brian, to make a very compassionate appeal to Kenyan medical professionals who are there, the microfacial surgeons and also the neurosurgeons, that they can support this boy whom we have supported this far, but we cannot go beyond this because it is over and above our capacity as an institution.
Carol Nderi, KTN, kaunti ya Nyeri.
Na mtazamaji, binadamu haishi kuumbwa na tunamtakia kila laheri kijana Brian kwenye upasuaji ambao unatarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi katika kaunti ya Nyeri. Turudi hapa jijini Nairobi, mtazamaji, ambako serikali imekumbwa na hasara ya thamani ya fedha isiyojulikana baada ya vijana katika mtaa wa Kibera kuteketeza baadhi ya miradi ya NYS inayoendeshwa na Wizara ya Ugatuzi, saa chache baada ya matembezi ya amani ya kumuunga mkono Waziri Anne Waiguru, yani hapo jana usiku, kundi la watu lilivamia mradi wa NYS huko Kibera likidai kuwa jina la kinara wa CORD Raila Odinga limeingizwa katika siasa za mradi huo. Lofty Matambo ana maelezo zaidi.
Yalianza maandamano hapo jana ya vijana walioajiriwa kwenye mradi huo hadi katikati ya jiji kumtetea Bi Anne Waiguru dhidi ya madai ya ufujaji wa shilingi milioni 826 ambazo yeye na katibu wake Peter Mangiti wanadai zilikuwa zimepangiwa njama ya walaghai waliodukua mtandao wa NYS ili kuziba.
Did they have to wait for a whistleblower to discover that that was the case? So the more they speak, the more they confirm the need for forensic audit.
Lakini baada ya maandamano hayo, Hii ndo taswira ya hasira za Mkizi. Usiku wa kuamkia leo, vijana wanaoripotiwa kuwa takriban 300 wakakiteketeza choo kilichojengwa pamoja na zahanati hii chini ya mradi wa NYS. Kisa
Hata watu wetu ndio wanafanya kwa hii kazi, lakini sasa ile mtu ndio amekuwa nimeorganize hao watu hao vijana aenda piga kelele huko je kwa jina hela ndio imeleta hiyo shida.
Wafanyakazi wa NYS kwamba walijaribu kutaja jina ya Raila Amolo Odinga, naye hasa ndio ule mtu tunamjua kama baba yetu hapa Kibera.
Nahisi vibaya kwa sababu gani? Hii si NYS peke yake, ni ya community in jumla.
Si ni serikali ya Kenya? Si ni serikali? Si mtu, si ni serikali ndio wamefanya hiyo, ndio message imeenda kwao.
iliwalazimu walinda usalama kupiga doria usiku kucha, na sasa ujenzi wa ukuta uliobomolewa na vijana hao unajengwa upya.
Hata kama mimi bibi yangu anapata shilingi 100, ananisaidia. Lakini asiambiwe umepewa shilingi 100, kumbe ni shilingi 500 ambao angepewa. Atukati Waiguru, unajua huyu mama anaitwa Waiguru, hata sijui anatoka wapi. Lakini let us say the truth. Let her be open and tell the people of Kenya this amount ambayo inasemekana imeibwa imeenda wapi.
Ikiingizwa na politics kuhusu upande ya Raila, itagawanya sisi wafanyakazi wa NYS na wakaaji wa Kibera.
Huko Kisumu, vuta nkuvute hii imezua tumbo joto, huku vijana waliopata ajira kutokana na mradi huo wa NYS wakionekana kusimama kidete na Bi Waiguru.
We understand that there are issues with the National Youth Service in Nairobi. We don't want to involve in politics. All we are asking the national government is to ensure that if there was any misappropriation of funds, let the legal procedure be taken.
Shukurani kwake, wakati hii kazi bado ikuwa inakuja, Jakom alikuwa wapi? Sisi tuna thank tu Anne Waiguru pamoja na Uhuru na kazi.
Ukiona Raila ameongea, amefanya uchunguzi ya kutosha kupata ya kwamba iko kitu imeenda kombo kwa serikali.
Vijana hao wanaripotiwa kupotea na vigae vya sakafu ya choo pamoja na mabati ya mradi huu. Uharibifu huu unafanyika siku moja tu baada ya kinara wa CORD Raila Odinga kutangaza kwamba hatolegeza kamba hadi Bi Anne Waiguru achunguzwe dhidi ya madai ya ubadhirifu wa zaidi ya milioni 800 ya mradi huu wa NYS, huku siasa zikitajwa kutishia maendeleo katika eneo hili la Kibera. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.
Tukiwa bado tuko katika jiji la Nairobi ama kaunti ya Nairobi, mtazamaji, jiji la Nairobi mapema hii leo liliamkia mkasa wa moto kwenye soko kubwa zaidi humu nchini. Aidha, wafanyi biashara kwenye wenyewe wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa kufuatia moto huo kwenye soko la Gikomba. Na kama anavyoripoti mwanahabari mwenzangu Hussein Mohamed, watu 6 wameshikwa kwa wizi huku changamoto ama chanzo cha moto huo kumradhi kikiwa bado ni kitendawili.
Usiku wa kiza ulibadilika na kuwa jinamizi kubwa kwa wafanyabiashara pamoja na wakazi wanaoishi katika eneo hili la Gikomba. Kwa wengine, juhudi zao za kuokoa mali yao iliambulia patupu na wote kusalia kuzama katika bahari hii ya mawazo iliyojaa mawimbi ya matatizo. Mwendo wa saa 9 alfajiri ya leo, moto mkubwa ulishuhudiwa katika soko hili linaloarifiwa kuwa kubwa zaidi kanda ya Afrika Mashariki. Ni soko ambalo ndilo kitega uchumi cha kutegemewa pakubwa na wafanyabiashara wadogo wadogo.
Na ile shida ilikuwa kubwa, hiyo moto vile ilikuwa inaruka, ilikuwa ni hali ya kutatanisha kidogo, kwa sababu niliona sio kama moto wa kawaida vile, kwa sababu ilikuwa inaruka kutoka mahali fulani mpaka mahali pengine haraka haraka zaidi.
Kumechomeka sana. Mastore yote imechomeka kutoka area ya Shauri Moyo huko chini mpaka huku juu.
Hii ni hasara kubwa sana tumeenda juu ni pesa nyingi zaidi. Hata ukiangalia hii moto yote kutoka hapa mpaka huko ni hasara kubwa sana watu wamepata hapa.
Niliogopa sana juu nilijua sasa tumeisha kabisa. Mali yote yetu iko huku, hakuna kitu imebaki. Marafiki wangu walinipigia nikasema sasa venye nilikuja sikuweza kuokoa kitu. Tumechomekewa kabisa kabisa.
Moshi uliokuwa ukifuka ulionekana kutoka katikati mwa jiji la Nairobi na kuonyesha uhalisia wa uharibifu katika soko la Gikomba.
Zimamoto wa jiji aidha hawakuweza kufika katika eneo hili kufuatia barabara mbaya, na hata walipofika maji yalikwisha. Wakazi waliojifunga nira kuwasaidia hata hivyo hawakuridhika.
Gari tu, magari ndo tulikuwa tunaona, lakini haikukuwa na usaidizi wowote. Mara mingi wanatuambia ni barabara inazuilia. Tuliangalia hata mahali barabara iko, hatukuona kama hiyo gari zinaweza kutusaidia. Wanafungania njia wao wenyewe kwa wenyewe, na wakati moto inaendelea kuangamiza mali yetu.
Takriban wafanyabiashara 4,000 wanahudumu kwenye soko hili, na hii ikiwa ni mara ya pili katika muda wa mwezi mmoja kwa mkasa kama huu. Viongozi wametaka suluhu ya kudumu katika suala hili.
I think it is not purely accidental that we have too many fires here. There are people responsible for them, and we must find out who they are and bring them to book.
Chanzo cha moto huu hakijabainika, huku kukiwa na madai ya kundi fulani kuanza moto huu. Maafisa wa polisi aidha wamewataka wakazi kusubiri uchunguzi.
A certain stall whereby our officers received information that that fire started from that stall. We are withholding that information as at now. That one will form a basis of investigation.
Licha ya kutokuwa na ripoti ya maafa yoyote, wafanyabiashara hawa sasa ni wenye matumaini kuwa ufadhili utawafikia ili warejelee shughuli zao za kawaida. Hussein Mohamed, KTN Leo, Gikomba, Nairobi.
Tuelekee katika ama sehemu ya kaskazini mashariki mwa Kenya ambako kampeni ya kutembea kutoka kaunti ya Garissa hadi kaunti ya Mandera almaarufu kwa lugha ya King'eng'e The Walk of Hope imeingia siku yake ya 10 hii leo, kwa kuwa ni mpango wa kubadilisha taswira ya kaskazini mashariki ya Kenya. Kwenye safari yao vijana hao wananakili kila tatizo ambalo wanalokabiliana nalo kwenye matembezi hayo. Hamza Yusuf amerejea kutoka Habaswein na kutuarifu changamoto wanazopitia vijana hao kwa kuwa wamejipa makataa ya kutembea kilomita 40 kila siku.
Guu mosi guu pili. Ni majira ya saa 8 mchana kwenye barabara ya Habaswein kuelekea Mandera, wakiwa na lengo la kuhakikisha wamemaliza safari walioanza siku 10 zilizopita. Mbali na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, vijana hawa wamevumilia miale kali ya jua inayowafyonza maji mwilini mwao. Fuad Abdulrahman ni kijana mwenye umri wa miaka 17 aliyemaliza kidato cha 4 mwaka jana. Aliamua kujiunga na wenzake kwenye matembezi haya kwa lengo la kuboresha siku za usoni. Anatoka jamii anayodai imetelekezwa na serikali, kwa hivyo huenda matembezi haya yakawa njia ya kuhamasisha mabadiliko.
I understand we are being denied many rights. There is a lot of problems, so I'm working because I want to know the plight of my people.
Panda shuka anazopitia kwa sasa hazipo kwenye fikra zake, mradi atimize ahadi alizotoa.
Walking in a place with no people, sometimes you feel scared. You may think that a lion or a snake may attack you, but just because I'm doing this for my people, I'm getting stronger and I don't mind anything.
And some of us are guys from the town, and you are not used to walk that much, that long distances. But I can say with the spirit of the team and with the good handling of the team leader, we managed to work as a team and meet our targets at the end of the day.
Ifikapo majira ya saa 12:30 ni wakati wa kupata cha kutia kinywa na kufungua Ramadhani. Hapa mmoja wao anajitolea kuwapikia wenzao chai. Hamna chakula kizuri wanachojinusuru nacho, ni tende na biskuti. Tulijumuika nao na kula walicho nacho kabla ya kuendelea na safari. Gari hili la shirika la Msalaba Mwekundu ndilo limeandamana nao kutoa ufadhili panapotokea dharura. Kufikia sasa wamemaliza kilomita 300 na wanatarajia kufika mji wa Wajir mwishoni mwa juma hili. Ni majira ya saa 4 usiku katika barabara hii yenye changamoto si haba. Tishio kubwa wanalokabiliana nalo ni wanyama wa pori kwa kuwa wanatembea usiku na mchana. Wanasema hawatasirima hadi kuhakikisha kwamba wamefika kaunti ya Mandera. Hamza Yusuf, KTN Leo, katika barabara kuu ya Garissa, Mandera.
Naibu wa Rais William Ruto amewaomba Wakenya kuwapuuzilia mbali wanasiasa ambao malengo yao ni siasa za mwaka 2017. Akizungumza hapo jana katika hafla ya uzinduzi wa ujenzi wa barabara katika kaunti ya Narok, Ruto alisisitiza kwamba wakati huu ni wa kila mwanasiasa kutekeleza miradi ya maendeleo. Gavana wa Narok Samuel Ole Tunai kwa upande wake amewaahidi wakazi wa Narok na wafanyi biashara kwa ujumla kuwa wataendelea kuhakikisha kuwa wamekuwa katika mazingira mazuri ya kuendesha biashara zao ikiwemo kuboresha miundo misingi.
Excellency, the Deputy Governor,
Kama tutainua uchumi, kama tutafungua uchumi wa Narok Town ya kaunti yetu, lazima Narok Town ambayo ndio headquarter ipate yale vitu vyote ambayo inahitajika ili town iwe ambayo ni capital yetu.
Naam, karibu tena mtazamaji. Rais mstaafu Daniel Arap Moi amewataka viongozi wa kisiasa kutumia vyema fedha zilizotengewa maendeleo ili kuendeleza maeneo ambayo wanayoyaongoza. Rais mstaafu alisema haya alipozuru eneo la Londiani katika kaunti ya Kericho kwenye hafla ya kanisa, ambapo pia amewasihi viongozi hasa wa mashinani kubuni kamati za kupanga mikakati ya maendeleo. Wakati huo huo, Mzee Moi amewataka Wakenya kushirikiana kwenye shughuli za kila leo za kuendeleza taifa.
Kwa hivyo nasema haya ili muwe na nguvu, mkijua kwamba dunia sasa watu huongezeka, wameongezeka sana na taabu zitapatikana. Nataka nyinyi kufanya kazi kwa umoja na kupendana na kukaa kwa amani, ili muweze hata pesa mlizo nazo mnatumia kwa kusaidiana pamoja.
Kwingineko, mashabiki wa klabu ya Uingereza ya Arsenal humu nchini ama hapa nchini Kenya walikuwa na wingi wa bashasha baada ya taji la FA kutua humu nchini mapema hii leo. Mashabiki walipata fursa ya kupigwa picha karibu na kombe hilo huku wengine hata wakilibusu. Arsenal ilihifadhi taji hili baada ya kuilaza klabu ya Aston Villa katika fainali iliyosakatwa katika uwanja wa Wembley huko Uingereza. Kombe hili lililetwa nchini na benki ya Imperial walio na kandarasi ya miaka 3 na shirikisho la soka la Uingereza. Klabu hii imemsajili kipa wa Chelsea Petr Cech, huku wadadisi wengi wakishikilia kwamba klabu hiyo huenda ikahifadhi taji hilo, hali kadhalika kufanya vyema kwenye ligi ya Uingereza na taji la klabu bingwa bara Ulaya. Mtazamaji, basi kufikia hapa ndio natamatisha taarifa za KTN leo jioni hii. Asante sana kwa kutazama taarifa hizi. Kumbuka kesho kuanzia saa 10 kamili tunakuletea taarifa za mbiu ya KTN. Mimi ni Ali Manzu, kwa niaba ya wenzangu utasema shukran sana, kwa heri.